Kama ambavyo tunafahamu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama vile nilivyoeleza, sasa hivi tumekabiliwa na msimu wa sikukuu. Jitihada za serikali kupitia Idara ya Maendeleo ya Mifugo, kupitia Wizara ya Kilimo, tumefanya jitihada kubwa. Imani yangu kwa wale wote ambao mnafanya kazi hizi, naamini kwamba tulitoa mafunzo. Tulitoa mafunzo Msasa, kujiweka sawa, kujikumbusha, si kwamba hamjasoma, kujikumbusha juu ya wajibu ama kutimiza katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Tulikuwa tuna changamoto kubwa, tulikuwa na shida ya fedha, lakini mimi binafsi nikamwelekeza bosi wenu kwamba ahakikishe tunatafuta ng'ombe kwa ajili ya kuchinja ili mfanye mazoezi. Naamini mlifanya hivyo, na kwa bahati mbaya lengo na madhumuni ilikuwa ni kukupeni nyinyi mafunzo, haikuwa vinginevyo. Naamini kwamba jambo hilo limesaidia. Lakini siku iliyofuata najua wazi kwamba mlipelekwa tena field, mkaenda mkafanya marekebisho, mkaenda mkafanye practice nyingine kwa mara nyingine kwenye field condition ili kuweza kuona kujiweka sawa. Na naamini exposure hiyo, imani yangu imewakumbusha na imewasaidia. Na kwa upande wetu kama wizara, kama mimi muda nitakapokuwepo, nitaendelea kila ninapoona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, na haja zipo, kwa sababu teknolojia sasa hivi nyingine zinabadilika na magonjwa yanayoleta magonjwa unabadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Inawezekana anthrax katika miaka yote tulirudi, dalili au clinical signs zake ni ziko hizi tulizozoea, lakini inawezekana ukaja type nyingine, ukaja kwamba type 1, type 2, type 3, I don't know, sijui kitu kitachoendelea baadaye. Tunachotaka kuona kwamba hayo yote, mafunzo hayo yamekuja kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba nyinyi mnakuwa mstari wa mbele katika kulinda, yaani kudhibiti magonjwa yanayotokana na mifugo yasiende kwa binadamu. Tunalinda business yetu ya mifugo kwa maana kwamba tunadhibiti uchumi wetu katika kupitia sekta ya mifugo. Athari za kushinda kutimiza wajibu wetu katika eneo hili au uzembe ukifanyika katika eneo hili, athari nyingi zinaweza zikatukumba. Zitatukumba za kiuchumi. Kwa mfano, watalii watakaposikia kwamba kuna anthrax, hata nyama zilizoagizwa kutoka Tanzania bara, kutoka kwinginepo, maana yake ni kwamba zitakosa soko hizi. Lakini vile vile wakulima nao wataendelea kuhangaika, kwa maana watapoteza mifugo yao na mwisho wa siku watakata tamaa, kama hivi sasa wanakatishwa tamaa na wizi pamoja na watu wengine. Sasa na athari nyingine, nchi yetu inaweza ikaingia kwenye mgogoro kwenye jambo hili, maana mwisho wa siku wakati mwingine tutalazimika tuzuie vibali, tusiruhusu minyama kwa wanyama kuingia nchini, na dhamira kubwa itakuwa ni kuona pengine athari zishakuwepo, tunazuia zisiongezeke. Sasa huo utakuwa ni mgogoro, serikali itaanza kugombana na wananchi wake kwa kukimbizana, na mwisho wa siku biashara za magendo madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo wenzangu, nimesema mimi nipate nafasi niwaambie hivyo, na kwa sababu nimeona wimbi la mifugo tuliyotarajia imeongezeka sana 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 ndani ya nchi yetu, Unguja na Pemba. Tunaona kila uchao mwaka huu namba naona imekuwa kubwa zaidi. Niwaombe sana, tekelezeni wajibu wenu kwa kila mmoja katika mahala alipo, na nikuagize mkurugenzi watafutie kopi ya sheria kila mmoja aliyeko ndani ya wilaya husika, waweze pindi hapo ukitokezea, isiwe kila wakati ni kukimbizana kusubiria mkurugenzi ndiye akatoe fatwa, wakati huku mambo yanaendelea kuleta shida. Na pale ambapo tunajiridhisha kwamba mtu kafanya kosa, hatua za haraka si za kuzunguka, zichukuliwe haraka iwezekanavyo. Mimi kwanza niwapongeze kwenye idara ya maendeleo ya mifugo, simuoni maneno wala siogopi mtu kwenye hili. Nimpongeze sana Mheshimiwa DC wa wilaya ya Magharibi B. Amekuwa ni mtu mmoja ambaye ni kiongozi mmoja ambaye mimi naweza kusema kwamba kwenye eneo hili natamani kuona medali tumpe. Katimiza wajibu wake ipasavyo kwa upande wake. Yeye mwenyewe na watumishi wake ndani ya halmashauri yake na ndani ya ofisi yake ya wilaya, saa zote wanakuwa wanakimbizana na wahalifu. Lakini kinachonishangaza, hakuna hatua za haraka mpaka unasikia pengine mkurugenzi na wakati mwingine afisa wilaya naye anachelewa kufanya maamuzi, pengine kwa kutojiamini, pengine kwa kutokujua.
Sasa ninachotaka kusema ni kwamba wapunguzieni, wapeni ufanisi wakuu wa wilaya haraka waweze kuchukua hatua zao, kwa sababu sheria na miongozo hii mnayo nyinyi. Wao kazi yao wakuu wa wilaya ni kusimamia shughuli zote zilizofanyika ndani ya wilaya zao. Sasa kwenye idara ya maendeleo ya mifugo au idara ya kilimo, wewe mtu ambaye unahusika na fani hizo uliopo wilayani ndiye msaidizi wake ambaye mpe mwelekeo, hili fatwa yake ikoje na hili tunatakiwa tulicheze vipi, kwa sababu wewe ndio mtaalamu. Sasa ikifika wakati mpaka anapigia waziri, maana yake kuna changamoto hapo kwenye afisa wilaya au kuna changamoto kwenye management. Kwa nataka niseme maafisa wangu wa wilaya, mnalo jukumu katika kuhakikisha kwamba mnawapa ushirikiano wa kutosha waheshimiwa kwa wilaya watimize wajibu wao vizuri. Na hili sizungumzie Unguja pekee, na mpaka Pemba taarifa zitoke. Na jana nipongeze pia mkuu wa wilaya mmoja wa Pemba, wilaya yote, yeye katoa tamko, katoa mwelekeo wote kinachotakiwa kifanyike kwa msimu huu katika swala zima la kudhibiti, na katoa speech ambayo ni very fantastic, kaieleza athari zake pindipo tukiacha uingizaji holela holela. Sasa nataka niseme wazi mbele ya mkurugenzi wenu hapa kwamba mkuu nani, afisa elimu nani, afisa kilimo nani, afisa mifugo aliyeko ndani ya wilaya husika, pindipo akishindwa kutimiza wajibu wake, niwaombe sana tutasameheana. Najua wote ni marafiki zangu, tumefanya kazi kwa pamoja miaka mingi na wengine tumesoma pamoja, lakini hata hivyo kwa wakati huo ile sitoviangalia, kwa sababu tutakuwa tuwasaliti na vipato vyetu tutakuwa hatuvitendee haki. Kwa hiyo nachokuombeni, kila mkuu katika ofisi, katika afisa ya wilaya ngazi husika au wilaya husika, jambo la kwanza ni wajibu wake akapenda mkuu wake wa wilaya amueleze kinachotakiwa kifanyike katika utaratibu huu, amuelekeze, ampitishe aweze kuelewa, ili kusudi aweze kutoa ushirikiano zaidi. Wakati mwingine wakuu wa wilaya wanashindwa kutimiza wajibu wao vizuri kwa sababu safu tuliopeleka katika wilaya husika haziwajibiki vizuri. Sasa naomba hili eneo hili tulifanyie kazi vizuri. Kwenye eneo hilo hilo zipo taarifa kwamba makundi ya mifugo yanaingia hata kukaguliwa, mengine hakaguliwi. Nataka niwaambieni tena, eneo hilo mlifanye vizuri, na uhakika kila mmoja kwa uwezo wake nje ya maabara, kila afisa wa mifugo, kila mtaalamu aliyesoma mifugo naamini anacho cha kushauri na mwenendo. Niwakumbushe idarani kwamba yeyote anataka kuagiza mifugo atoe taarifa mapema, na idadi anayokwenda kuichukua, zile condition ambazo zinatakiwa zifanyike, aelezwe mapema mezani kabla hajaenda kuchukua mifugo yake. Akileta hapa akisema kwamba anaenda kuchukua ng'ombe 200, akiongeza wa 102, 202, huyo kashatenda kosa na afisa wilaya haraka uchukua hatua. Haina haja kupiga simu, sijui inakuwa jiridhishe ng'ombe iko salama au nyama yake iko salama. Wakimaliza tambaa naye wa faini na mwingine utakuwa na anafaa kwa mujibu sheria itakavyokuongoza. Hakuna cha kutafuta simu hapo. Kuna lipi kubwa hapo? Maana wewe umeambiwa kibali kinasema alitakiwa ingize ng'ombe 200, kaleta 202, huyo tayari kashafanya kosa, hakuna cha excuse. Maana yake moja kwa moja usipate shida. Kwa mkurugenzi toa taarifa tu, na hata yeye kwenye chemba ya mapato imeongezeka. Kwa nini imeongezeka? Kwa sababu kuna mtu kafanya kosa, malizana naye. Kwa kweli ninachotaka kusema ni kwamba timu yangu leo nimekuja kuambieni hapa, timizeni wajibu wenu kwa kujiamini. Jukumu mlilonalo ni jukumu moja zito sana, na mkifanya masiara mtabeba dhima hapa duniani na kwenye Mwenyezi Mungu mtakwenda kutoka salama. Mungu atuepushe na hilo.